Sakata la Young Africans versus TFF. Bila shaka JB Nane umelishuhudia JB.
Tumelishuhudia, tumelisikia, na mengine tumeyaona, sababu tumeona wakati wanapita vikundi kwa vikundi wanaelekea TFF. Mimi nikajua leo kikao kitafanya nini, kitanoga, lakini mwisho wa siku kumbe ule umati wote ulikuwa umebeba barua moja tu wanaipeleka TFF. Umeelewa?
TFF waliowaita wajadiliane.
Yaani wanakuwa wao wameitwa tukajadiliane, wakae mezani. Yaani ni horo and writing. Umeelewa? Lakini wao wamefanya writing tupu, wamepeleka barua. Sasa TFF sidhani sasa kama kunakuwa na mantiki yoyote, kwa sababu ukimsikiliza Mario Ndimbo anakuambia sisi hatujawaita kuja kuonyeshana maandishi. Swala la kuandikiana barua tumeshafanya nini, tumeshachoka, tushaandikiana sana. Sasa kinachotakiwa hapa reconciliation, njooni tukae mezani tufanye reconciliation. Lakini mwisho wa siku Yanga wamepeleka barua na wamegoma kabisa kuongea chochote. Na mpaka sio wao kagoma kabisa hata kuongea na Kadau. Yaani amekataa. Kidau amegoma kabisa kuongea naye. Kwa hiyo ina maana wahitaji wao wanahitaji maandishi, wamekuwa kama mabubu sasa hivi. Yaani hali imekuwa mbaya, ubaya ubwela umewasababisha watu wawe mabubu.
JB Nane ubaya ubwela tena.
Ubaya ubwela huu. Tuliwaambia ubaya ubwela utamtafuna kila mtu. Umeelewa? Yoyote atakayesubutu kuingia katika anga za Simba, ubaya ubwela lazima umtafune. Tayari jamaa unawatafuna, wamekuwa mabubu. Yaani wanataka habari ya kuandikiana kama viziwi. Yaani wamewageuza TFF viziwi na wao viziwi. Kwa hiyo wanatumia maandishi. Kwa hiyo wameandika barua, wameenda wameiacha. Lakini barua walioiandika haina tofauti na nini? Na ile ambao wali propose mara ya kwanza na wakaisambaza katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo TFF wao walichokuwa wanataka, hawakutaka barua, wao walichokuwa wanataka wakae chini wafanye reconciliation, lakini Yanga imeshindikana, wamegoma. Wao wamepeleka barua na wameondoka na grupu lao.
JB Nane, ukiwaangalia TFF lakini pia ukimsikiliza Clifford Mario Ndimbo ni kama wao wanatafuta suluhu, lakini Young Africans ameweka ngumu. Kuna shida gani hapa JB Nane?
Unaposema kutafuta suluhu maana yake wewe umekubali kosa. Kwa hiyo unahitaji kama msamaha. TFF hawatafuti suluhu, TFF wanatafuta haki. Ina maana TFF mpaka sasa hivi wamechafuliwa jina kwamba wanadaiwa na nani? Na Yanga. Lakini TFF wao ndo wanadai kwamba wanawadai, kwa sababu ile barua ilivyotoka tu ya Yanga kwamba wanawadai TFF, haijapita hata masaa mawili TFF nao wamefanya nini? Wametoa barua yao kwamba sisi ndo tunawadai Yanga, nyinyi hamtudai. Na wakawajulisha kwamba njooni kesho saa 4 tufanye kikao ili tuangalie, njooni na dokumenti zenu mtuonyeshe mnatudai wapi na sisi tuwaonyeshe tunawadai wapi. Kwa hiyo pale wakishafanya reconciliation ndo atajua nani anayemdai mwenzie, kwa sababu baada ya kile kikao waandishi wa habari taarifa kwa umma zingetoka kwamba nani anamdai mwenzie. Umeelewa? Kwa hiyo wale sio kwamba wanahitaji suluhu. TFF hawana makosa yoyote, TFF wako sahihi kabisa. Wanawadai Yanga. Na Yanga swala la kudaiwa na TFF ni muda mrefu. Wanadaiwa pesa nyingi sana na za muda mrefu. Na ndo klabu pekee ambayo inapata favor kubwa. Umeelewa? Sijui kwa sababu ni klabu ya wananchi, inapata favor kubwa sana kutoka kwa TFF. Mambo mengi. Achana na masuala ya udhamini, kudhamini vilabu vingi, washataka kuidhamini mpaka ligi, waliingia mpaka mkataba na TFF. Viongozi hao hawa sawa, wachezaji wao vibali wengine wanabanwa. Amebanwa Tabora pale msimu wa mwaka jana kama unakumbuka, wamepanda daraja, wamefanya usajili, vibali vyao vya wachezaji wao vilikuwa havijakamilika. Unakumbuka walicheza 6. Do you remember it? Walicheza watu 6 pale. Wakaja wakafungwa goli 4 mechi ya kwanza na Azam. Faisal akapiga hat-trick, si goli 4. Si umeelewa? Lakini Yanga wao wanafanya nini? Wanalipiwa wachezaji wao. Wanalipiwa kwanza na TFF, afu baadaye ndo wanakuja wanafanya nini? Wanakatwa kwenye pesa zao ambazo zinaingia kama zawadi wakiwa mshindi au kama pesa za gate collection wanakatwa. Na hii ilianza tangu kipindi kile Manji alivyoiacha timu. Alipopatwa na matatizo akaiacha timu, Yanga wakawa wanafanya nini? Wanatumia bakuli, yani wanatumia katika correction ya pesa za kuiendesha klabu uwanjani, wanatembeza mabakuli, lakini TFF walikuwa wanawapa Yanga pesa, wanasafiri, wanaenda nje kucheza mashindano ya kimataifa, alafu wanawakata kidogo kidogo katika nini? Katika mapato yao. Kwa hiyo mapenzi ya TFF na Yanga, ndoa yao ilianza muda mrefu sana. Sema baada ya ndoa sasa hivi inaelekea kuvunjika, ndio sasa matatizo yote yanawekwa hadharani, watu wanapata kufahamu sasa hivi kwamba Yanga ndio anadaiwa na nani? Na TFF.
JB Nane, ukiuangalia mvutano huu wa Young Africans na bodi ya ligi lakini pia TFF, Kama mtu wa football unaona kuna kitu kipya kinakwenda kuzaliwa, kwa maana ya kwamba sasa sheria zitakwenda kusimama kisawa sawa.
Na mimi ndo ninachokiona kwamba TFF sasa hivi anatakiwa asimamie sheria. Hii mambo ya kuleana leana hatuwezi tukaukuza mpira wetu. Sisi watu wa mpira tunaopenda mpira. Mimi hata Simba wakifanya makosa, mimi huwa niko straight. Black black, white white. Sinaga mimi kulembalemba. Tunachokitaka mpira wetu ukue. Kuna vilabu vinatumia nguvu kubwa sana katika kuifanya hii ligi iwe na thamani. Lakini kuna vilabu vinatumia nguvu kubwa sana katika kuiporomosha hii ligi. Si umeelewa? Hivi nowadays dabi ina thamani gani tena sasa hivi? Viongozi wa FIFA wa CAF wanajua sasa hivi kama dabi ya Tanzania ina matatizo. Mechi imeahirishwa kiajabu ajabu. Mechi mpaka sasa hivi imepangwa tarehe, lakini kuna timu inagoma haitaki kucheza. CAF na FIFA wanaelewa kwa sababu wanaingia kwenye mitandao ya kijamii. Na sasa hivi Google Translation inafanya kazi. Watu wana translate Kiswahili tunavyoongea, wanajua nini kinachoendelea ndani ya nini, ndani ya hali za Tanzania. Wanaizalilisha mpaka serikali yetu, wanaizalilisha serikali ya mama. Kwa sababu mama yuko straight yani yuko straight forward katika kufanya mpira wa Tanzania uendelee mbele. Lakini sisi ndo tunamvunja nguvu nani? Tunamvunja nguvu mama. Leo Simba ameenda mpaka finali. Yanga alienda mpaka finali misimu miwili nyuma. Timu zilienda robo finali mbili kwa pamoja, ikawa tumeweka historia kubwa barani Afrika ambalo hakuna nchi yoyote iliyopeleka timu mbili zaidi ya Tanzania ndio tulipeleka robo finali, Simba na Yanga. Lakini mwisho wa siku sasa tunajizalilisha wenyewe kwa sababu ya mambo yako kwenye mtandao, na wao hata ile barua kwamba wanaidai bodi ya ligi hawajawapa zawadi, wameweka kwenye mtandao. Bora wangeenda wangedai kimya kimya. Umeelewa? Haya mambo yasingejulikana huku ndani. Lakini kwa sababu hii ndoa ilikuwa ya muda mrefu, ilikuwa ya mahaba mazito kati ya TFF na Yanga, sasa ndoa imevunjika, basi kila kitu kinakuwa hadharani. Majirani sasa hivi tunajua, watu wa nje wanajua, ina maana imetoka nje ya nyumba. Sasa hivi kila mtu anajua kwamba Yanga anaidai TFF na TFF inaidai Yanga. Lakini kiukweli Mario Ndimbo ameweka wazi kwamba Yanga hatudai, sisi ndo tunawadai. Na kama wanatudai waje saa 4, na maana leo. Lakini Yanga amekwenda akapeleka barua kutaka kikao. Kwa hiyo angekubali discussion, maana yake Yanga inaonekana moja kwa moja amdai TFF. Haiwezekani uende ukashtaki mahakamani utoe taarifa kwamba wewe unamdai mtu fulani au umeibiwa kitu fulani. Unaambiwa njoo mahakamani, wewe mahakamani hutaki kwenda kusikiliza kesi. Sasa wewe unamdai. Maana yake kuna kesi ya madai sasa nyingine inakuja. Kwa nini? Kwa Yanga na adhabu kali, kwa sababu anakipakazia chama cha mpira. Na hii sasa ndio TFF wanatakiwa wajifunze, wasivikumbatie hivi vilabu. Mimi naamini kabisa, unajua sisi kuna kacha fulani, yani kuna kwenye ubongo wetu tumeweka kichwani kwamba bila Simba na Yanga ligi haiwezi kachfa nini ikawa bora, haiwezi kachezeka. Mimi siamini hivyo. Ligi ya Italy Serie A, Juventus na Inter Milan, Juve alishushwa kwa sababu ya kupanga matokeo na Inter Milan. Na Inter Milan alinyang'anywa pointi misimu miwili mfululizo. Je, ligi ya kuchezwa Italy? Watu walikuwa waangalii. Timu zilikuwa ziendi klabu bingwa. Zilibakia, kulibakia na AC Milan, matimu mengine. Yote alifanya nini? Si umeelewa? National Rally juzi hakunyang'anywa pointi dhidi ya Zamalek.
Akunyang'anya dhidi ya Zamalek.
Na National ndio baba wa mpira Afrika. Mechi ya finali Experience di Tunis hakususia. Unakumbuka ile finali alisusia mechi dakika 34. Wydad akaja akapoa ubingwa. Kwani haikuendelea tena klabu bingwa? Siliendelea. Ifikie mahala tusimamie kwenye sheria na kanuni ili tujenge mpira wetu. Lakini instead of otherwise kuna vitu vingi tutakuja kuvipoteza. Mimi naona mbele. Kwanza thamani ya dabi itashuka.
Kwa hili ambalo linaendelea.
Umeelewa? Pili, thamani ya ligi yetu vile vile itaporomoka. Umeelewa? Tatu, hata hadhi ya hivi vilabu sasa kama vinavyochukuliwa sasa hivi barani Afrika vitafanya nini? Itapungua. Cha nne, tunaweza tukaja tukapoteza hata ushiriki wa mashindano ya kimataifa kama mambo yataendelea, kwa sababu kuna mmoja atakuja atakwenda mahakamani inavyoonekana. Cha tano, hata ile maandalizi ya AFCON tuliopewa tuandae msimu wa 2027 inawezekana tukaja tukanyang'anywa. Morocco si alinyang'anywa? Ndio sasa hivi karudishiwa, anaandaa tena. Ikapelekwa Ivory Coast, ndio hii sasa hivi kapoa yeye. Kwa sababu gani? Mambo haya haya madogo madogo haya. Kwa hiyo unaweza ukashangaa CAF wakakwambia bwana, kutokana mna matatizo nyinyi, acha hii AFCON tuichukue tuipeleke sehemu nyingine. Kuna nchi nyingi inahitaji, kwa sababu ile ni fursa kibiashara, ni fursa kutangaza utalii wa nchi, ni fursa kuitangaza nchi julikane duniani, ni fursa kuitangaza hata timu yetu ya taifa na vilabu vyetu na mpira wetu kwa ujumla. Lakini mwisho wa siku tutakuja tutafanya nini? Hata hii tutakuja tutaipoteza.
Mimi natoa angalizo, mimi huwa naangalia mbele, siangalii hapa. Mimi nimesoma Tambaza, tazama mbali zaidi. Mimi natazama mbali. Kwa hiyo hata AFCON tunaweza tukaja tukanyang'anywa kutokana na mambo haya yanayoendelea ndani ya nini? Ndani ya nchi.
Ukiwasikiliza wananchi wanakuambia kwamba hiki ambacho kinaendelea ni kama wanaipigania ligi ya Tanzania. Unaungana nao katika hili?
Huwezi ukapigania ligi peke yako. Umeelewa? Kuna sheria unaweza ukazifuata. Si umeelewa? Kwani ligi inapokwisha unataka kuniambia hakuna vikao vya maboresho? TFF hawachukui maoni? Kwa nini usiende pale ukapeleka kimya kimya? Kwani bodi ya ligi imeundwa na nani? Si vilabu. Tena Yanga na Simba si ndio wana nguvu zaidi ya kuitengeneza bodi ya ligi? Wanafanya kamati ya masaa 72 imeundwa na nani? Si hivi Simba na Yanga na vilabu vingine. Sasa wewe TFF hapa anaingiaje? Kadau hapa katibu mkuu anaingiaje? Kidau anaingiaje hapa? Eh? Kwa hiyo moja kwa moja sawa, hata kama una haki za msingi za kuongea, ni wakati gani? Eh? Ligi imebakisha mechi tatu. Ligi ishapangwa ishe tarehe fulani. Wewe unagomea mechi. Unataka mechi isogezwe mbele. Yaani anachogopa, anaiogopa Simba. Mimi sioni kwamba Yanga anatetea eti anaitetea ligi ya Tanzania. Yeye ndo anaibomoa ligi ya Tanzania. Si umeelewa? Kwani aliyedhamini vilabu 9 ni nani? Mfadhili wa nani? Si mfadhili wa Yanga? GSM. Wangekuwa wanataka kuipigania ligi, wangekubali kwamba vilabu 9 vidhaminiwe na mtu mmoja? Wangekubali? Aliyemruhusu GSM haidhamini ligi. GSM hakutaka kuidhamini ligi hapa. Sikuna vilabu vilivaa nembo za GSM, Simba ndo akagoma. Mabango akatolewa usiku usiku pale. Babla akaja juu kipindi kile yuko CEO. Ndio ukatolewa ule udhamini bilioni 2.1. CTFF hii. Sasa huyo anataka kuujenga mpira. Yaani mfadhili wako anayekufadhili wewe, anakuendeshea timu yako. Eh? Anaifadhili timu yako ndio anaidhamini ligi, anataka kuidhamini ligi. Unakubali hapo unasema unataka kuujenga mpira wa Tanzania. Vilabu vingapi leo viko chini ya nani, ya GSM, ambaye ndo mdhamini mfadhili mkuu wa Yanga na ndo mwekezaji anayetaka kuwa mwekezaji wa nini? Wa Yanga. Wewe unataka kuujenga mpira wa Tanzania unaubomoa. Kwa nini mwalimu wao yule alisema, Bwana Saidi alisema kwamba timu yangu haipati game intensity kutokana kuna baadhi ya vilabu havitoi game intensity kwa Yanga, ligi yetu ina madhaifu. Kwa nini sisi? Sasa unaujengaje mpira ikiwa mwalimu wako mwenyewe ameyaona haya na amezungumza mkamtimua? Unaujengaje mpira ikiwa wewe ndo unaongoza katika madeni ya kuwadhulumu wachezaji? Baleke hajadhulumiwa na Yanga mpaka leo hii anadai. Okra Magic si mpaka leo anadai, kesi zimeenda FIFA huko. Eh? Hivi kama kweli Yanga angekuwa na haki, si walipeleka kesi kasi FIFA? Waliambiwa nini kule? Simerudi TFF. Na mwasikia FIFA wameipigia kelele TFF. Pangeni tarehe nyingine ya dabi imepangwa. Sasa hivi kweli mwenye mpira wake duniani anakuambia hapa, wewe you are wrong. Return back to your nini, to your father. Sasa wewe una haki gani? Na unaijengaje ligi peke yako na wakati kuna vilabu 16 na kuna vilabu vile vile vya nini? Vya championship 16. Vyote vinatakiwa vishiriki. Kuna vilabu vya daraja ya pili, vyote vinatakiwa vishiriki katika kuijenga hii. Kwani bodi ya ligi inasimamia ligi ya daraja ya kwanza ya nani? Ya Premier League peke yake. Si mpaka championship. Wale kule wana haki gani? Yaani mtu mmoja awe na thamani kuliko watu 31. Kule 16 hatuchukue hizi mashindano mawili tu ya championship na hii ligi ya NBC. Timu 32. Yaani mtu mmoja ndo ajifanya anataka kuujenga mpira yeye.
Ngumu sana.
Kukojoa ni lazima, lakini ni wakati gani unakojoa na sehemu gani unakojoa? Wewe ukakojoa barabarani watu watakuelewa pale? Lakini kukojoa si haki yako. Kujisaidia haja kubwa si haki yako. Usipojisaidia siku tatu si utaenda hospitali wewe. Lakini je, ukienda kujisaidia pale barabarani au kituoni, kuna mtu atakuelewa? Si umeelewa? Kwa hiyo hata kama Yanga ana haki za msingi, at what time in which place? Si umeelewa? Haya mambo ya ndani walitakiwa waongee ndani. Si umeelewa? Kwa sababu hiyo bodi ya ligi walioitengeneza ni wao. Mapendekezo haya ya bodi huru wewe kuyaona kabla msimu haujaanza. Kwa nini asingeongea ligi haijaanza? Mimi sichezi jamani mpaka hii bodi ya ligi iwe huru. Kwa nini umekubali viongozi wako wamechaguliwa na umepiga kura, umewachagua watu? Umetengeneza, wewe ndio umehusika katika kutengeneza hiyo bodi ya ligi.
Ni sasa leo wewe umepiga kura kumchagua rais wa nchi, alafu baadaye wewe unasema rais hafai. Si umeelewa? Maana yake na wewe utakuwa ufanye nini? Turudi kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waziri mkuu anateuliwa na nani? Si rais ndo ananominate lile jina? Alafu bungeni linakwenda. Bungeni ndo anaenda kulifanya nini? Kuidhinisha, si ndio? Kuapprove. Kama waziri mkuu hafai, maana yake rais afanye nini? Na wabunge nao wafanye nini? Hivi Mama Samia sasa hivi aseme bwana Majaliwa wewe, Mheshimiwa Majaliwa wewe, waziri mkuu hufai sasa hivi, niachie waziri mkuu wangu. Bunge nao linafanywa nini? Si linavunjwa? Ndio maana wanatumia principles za kujiuzulu, ajiuzulu yeye mwenyewe. Lakini akimtengua tu, maana yake wale waliompitisha nao hawafai. Kama huyu hafai na wale waliompitisha hawafai. Sasa Yanga yeye ndo amehusika katika kutengeneza bodi ya ligi. Kama bodi ya ligi haifai, Yanga naye sio, umeelewa?
Kwa maana alipitisha.
Mbunge si tumemchagua sisi, si ndio? Kwa sheria na kanuni za nini? Za katiba ya Jamhuri ya Muungano, si tumemchagua sisi? Tukisema mbunge hafai, maana yake hata tulomchagua naye hatufanyi nini? Ndivyo ilivyo. Huwezi ukasema injinia hafai kuwa mwenyekiti wa Yanga na wakati nyinyi mmempigia kula. Anatoka yule pale kirahisi rahisi. Anatoka kirahisi rahisi. Kuna sheria mnatakiwa mzifuate. Sasa Yanga yeye kwa nini yeye anataka kutumia nguvu? Maana anataka kutumia yeye nguvu na ubabe kwamba mimi ndo mkubwa, ndo timu ya kwanza si kuanzishwa. Umeelewa bwana? Kwa hiyo yeye ndo anataka kutumia mandate ya kufanya nini, ya kuendesha watu. Hicho kitu hakiwezekani. Na ana ukubwa hivyo. Kwani Yanga na Simba tumetofautiana miezi mingapi? Yeye 35 si mwezi wa 8, mwezi wa 6, Simba 36 mwezi wa 8. Tofauti ni miezi tu, watu wakubwa sisi.